Harmonize ameachiwa kutoka katika kituo cha polisi cha Kileleshwa huko Nairobi nchini Kenya baada ya kuwa ameshikiliwa kwa muda kutokana na kukamatwa kwa kile ambacho kimedaiwa kwamba amekiuka makubaliano na baadhi ya clubs ambazo alitakiwa atokee katika klabu hizo, yani club appearances. Lakini vile vile ikatokea tena kama ambavyo umeona Eric Omondi akawa amedai kwamba amepigwa ngumi na Harmonize katika kituo hicho cha polisi. Sasa hapa ni Harmonize akizungumza na waandishi wa habari na amekanusha kwamba hajampiga Eric Omondi ngumi.
Tuelezea ni nini imehappen?
I don't know, kwa sababu hapa ni polisi. Sasa polisi vurugu zatokea.
Ni kweli umempiga Eric?
Do you understand what I say? Wewe unaweza kupiga mtu kwenye kituo cha polisi? Does that make sense? Wewe unaweza kupiga mtu polisi wanakuangalia. Do you think it's Yeye mwenyewe amesema. Anyways, huwezi kujaji kwa sababu huwezi jua mtu amezungumza kwa sababu gani. Lakini pia haikuwa tu hilo swala hiyo tu, Captain. Eric is my brother and I love him. Na ni mtu kati ya watu ambao wamekuwa wakipush. Amekuwa akipush mi kabla hata sijawa Harmonize, amekuwa akipush akizungumza kwa sorry, akipush comedy na industry zingine. Unajua industry moja inavyoenda, industry zingine zinafuata, right? So comedy ikifanya vizuri ina represent Kenya, represent Tanzania na industry zingine kama muziki, mpira pia zinafanya zinaenda. So mimi nimekuwa nikimuona Eric akifanya hizo kazi, movements za kupush huku na huku, anakuja Tanzania, receive some love, anaenda sehemu nyingine hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nikamchukulia as brother. Let me finish that. Kwa mimi namchukulia as brother. Hata nilipokuja kwenye swala la show nikamwambia, yo, akaniambia tufanye clip, sio tufanye video, nikamwambia don't worry, pull up, njoo Tanzania. Nikamkaribisha nyumbani, tukachill, tukapata chakula cha mchana, nikamwambia no problem, it's fine, tutakuwepo wote kwenye hiyo club appearance, lakini pia hata kwenye hiyo meet and greet we're gonna be together, you understand? Kwa hiyo sasa ule ukaribu ambao mimi nilitengeneza, ukaribu ambao nilitengeneza na Eric, mtu akitaka
Tayari baada ya kutoka amekwisha share picha hii hapa Instagram akiandika Mombasa tonight special Labor Day party na kuitagi hii hapa Volume Club 001 can't wait 25 songs for you Mombasa. Pia katika Insta story kashare video hii hapa.
Cheer, makamanda.
So, as you know, I'm a soldier, and this is my soldier team as well. We outside.
Nitakuletea kwa urefu zaidi kila ambacho kimeendelea baada ya Harmonize kuwa ametoka katika kituo cha polisi cha Kileleshwa.